Amenipa somo kwa ajili ya ibada hii, somo lenye kichwa kinachosema mambo yakuzingatia tunapouaga mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025. Manake haya mambo yatatusaidia kumaliza vizuri, lakini pia yatatupelekea kuanza vizuri mwaka unaokuja. Mambo yakuzingatia. Nimevutwa niyaseme haya mambo machache ya kuzingatia, kwa sababu mara nyingi mwisho wa mwaka watu tumeshindwa kufahamu kwamba huu mwisho wa mwaka ni kituo chetu muhimu sana cha kutathmini maisha yetu, lakini pia cha kutengeneza msingi wa tunakoenda. Ni kituo muhimu. Tumesafiri kuanzia Januari, tuko kwenye kituo cha mwisho cha safari yetu ya mwaka 2024. Hatuna kituo kingine. Baada ya kituo hiki tunaanza safari nyingine, na yenyewe ina vituo vyake. Kwa yako mambo ya msingi ya kuzingatia zaidi ya pilau uliowaza kuila, zaidi ya nguo ulioandaa kuivaa, zaidi ya safari unayojipanga kwenda, yako mambo ya msingi. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu. Zaburi ya 118 mstari wa 21. Naweza ukajikuta unapambana na maduka ya nguo tu, natafuta nguo tu, unapambana na mafundi, maliza mshono wangu, maliza kushona. Unapambana na watu wa saluni tu, nisuke, nisuke. Unasahau vitu vya msingi kwamba unaweza ukasukwa, lakini msuko wako usikusaidie kitu. Umefika hiyo Zaburi? Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Yako mambo mengi sana Mungu ametutendea ndani ya mwaka huu, ambayo usipokuwa makini unaweza ukasahau usiyaone. Na shetani anaufanya mwezi wa 12 anaujaza pilika pilika nyingi ili tusikumbuke vitu vya msingi, ili tusikumbuke shukrani. Akuache ule ushibe uvinjari, alafu unasahau kumshukuru aliyekupa kumaliza mwaka. Daudi anasema nitakushukuru kwa maana. Hilo neno kwa maana ni kama anasema kwa sababu umenijibu. Mwambie mwenzako kuna mambo Mungu amekujibu. Lakini pia anasema nawe umekuwa wokovu wangu. Manake si tu kwa yale ambayo tulimuomba akatujibu, yako mengine hatujamuomba ametenda. Kuna vitu Mungu amekutendea mwaka huu hukuviomba, havikuwa kwenye listi ya maombi yako ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, lakini Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Lakini pia anaposema wokovu wangu, manake kuna mahali Mungu amekuokoa, si ujanja wako. Iko mitego mingi ambayo shetani alikuwa amekutegea, tena mingi ambayo hukuijua, lakini mbingu zilijua zikakuokoa. Bwana asifiwe. Mambo mwenzako si kwa ujanja wako. Nataka nikuambie hivi, kuna vitu Mungu amekuokoa navyo mpaka sasa hujui.
Wewe unajiona tu uko salama, lakini huenda kuna mauti Mungu alikuokoa nayo. Mungu anapoandaa kusanyiko kama hivi, ibada kama hivi, semina kama hivi, ana makusudi. Kuna saa amekuepusha. Nilipenda mama mmoja kwa semina akaniambia, mtumishi, hii ilikuwa ndio wiki yangu ya kusafiri na familia yangu, lakini niliposikia semina nimeahirisha na safiri Jumatatu. Sasa huenda Mungu amembakisha asisafiri. Huenda angesafiri, huenda angekufa yeye na familia huko njiani. Daudi anasema umekuwa wokovu wangu. Wengine mlipata misiba mizito, lakini Mungu akakusaidia ukavuka salama. Bwana asifiwe. Lakini anaposema pia kwa sababu umekuwa wokovu wangu, manake anazungumza hivi, hatupaswi kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya mema, hata mabaya yamebeba kusudi la Bwana. Hata lile ambalo lilikutoa machozi, lilikuumiza, lilikuwa na kusudi la nani? La Mungu. Mwambie mwenzako hata hilo mshukuru Mungu. Kwa hiyo tunapomaliza mwaka, rafiki, mshukuru nani? Mwambie mwenzako acha maruerue, mshukuru Mungu. Mipango mingine yote ulionayo isikusahaulishe kumshukuru. Wafundishe na watoto wako kwamba tunapomaliza mwaka wasililie nyama, wasiishie kulilia nguo za sikukuu. Mshukuruni, wasiishie kupiga mafataki. Mshukuruni nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Ametujibu, ametuokoa, ametulinda, ameulinda uhai wetu, amelinda kazi zetu. Wako watu walianza mwaka na kazi, lakini leo hawana. We una kazi yako mpaka leo, na wengine si tu mna kazi, Mungu ameboresha kazi yako, amebadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mshukuru Mungu. Jambo la pili la kuzingatia tunapomaliza mwaka, omba toba. Tenga muda wako mwisho wa mwaka. Usikubali kumaliza mwaka kizembe. Ukimaliza kizembe utaingia mwaka mwingine kizembe. Tumia hizi siku chache zilizobaki, wewe na familia yako. Na kama familia yako ni zile familia hazieleweki, hawajui masuala haya muhimu, wewe uliyepata neema ya kujua, nenda mbele za Bwana kwa toba. Mwambie Mungu, mwaka huu tangu umeanza, tangu tumeanza mwezi wa kwanza, yako mengi nimekukosea. Tena mengine nimekufanya wewe kama mwanadamu. Nimekuwa kukosea mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Baba, ninapomaliza mwaka, naomba unisamehe msamaha wa bei ya jumla. Manake nisamehe ya kuanzia Januari mpaka sasa. Baba, nitakase. Nataka nimalize vizuri na nianze vizuri. Nisamehe. Baba mwenzako, acha kiburi, omba toba. Hivi unajua kuacha kushindwa kuomba toba mbele za Bwana ni kiburi. Ni kujihesabia haki. Yako mambo tumemkosea Mungu, mengine yani tumemkosea mpaka Mungu akashangaa. Yaani mpaka shetani akiulizwa anasema, Mungu, hiyo mimi sijahusika. Hii mimi mwenyewe najifunza kwake huyu mtu. Yaani shetani anachukua diary anaandika ulichofanya. Maana umepiga tukio la hatari.
Yako makosa tumefanya, lakini Mungu ameturuhusu tuko hapa tutumie hiki kituo cha mwisho wa safari ya mwaka huu kufanya toba. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako fanya toba. Mwambie tena fanya toba. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 hadi 16 na Matendo ya Mitume 3:19. Haijalishi tumekosea kiasi gani, tunapata nafasi mwisho wa mwaka wa kutengeneza mahusiano yetu na Bwana. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, haijalishi wameogelea kwenye makosa kiasi gani, wametenda dhambi kiasi gani, iko nafasi mwishoni mwa mwaka tunapomaliza mwaka, ikiwa watanyenyekea, wataacha kiburi, watatambua ya kwamba walinikosea, wakanyenyekea, wakatubu, wakatafuta uso, maana yake uso ulipotea, wakautafuta, wakaacha njia zao mbaya, basi nitasikia. Manake wasipofanya hivyo sitasikia. Ndio kile anachosema kwenye mstari wa 16, macho yangu yatafumbuka na masikio. Toba inafanya masikio ya Mungu yafunguke, na si tu yafunguke, yakusikilize. Macho yake yafunguke, yakutazame. Nitakufundisha na kukuonyesha, nitakushauri, jicho langu liki. Anaposema likikutazama, maana yake likikufuatilia na kuhakikisha unafanikiwa. Hii Matendo 3:19 anasema tubuni basi mrejee. Manake mrejee kwenye nafasi. Dhambi inamtoa mtu kwenye nafasi, inakunyang'anya nafasi yako ya kuitwa mwana mbele za Bwana. Kwa hiyo unapotubu, anasema tubuni mrejee, manake toba inakurejesha kwenye nafasi, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Mwaka ujao ili uwe mwaka wa burudani, wa furaha, wa matendo makuu ya Bwana, tengeneza maisha yako na Bwana. Tubu. Usiishie tu kusema mwaka ujao, yani mwaka ujao nakwambia, yani lazima nyumba yangu ya kule na nini lazima ipande. Mwambie mwenzako mpandishaji yuko naye ndani yako. Tubu. Jambo la tatu la kuzingatia tunapomaliza mwaka na tunapoingia mwaka mwingine, samehe. Samehe wote waliokukosea. Usivuke mwaka na kinyongo, kitakunyonga mwaka ujao. Hakikisha unasamehe. Wewe na mume wako mlivurugana. Rafiki, tunamaliza mwaka, hata kama mume wako unajua kabisa ni Boko Haram, haelewagi huyo. Hivyo hivyo ndio Mungu amekupa wa kufanana. Yeye anapiga mangumi, wewe unaongea sana. Yeye unaongea mpaka ndotoni. Hakikisheni mnakaa pamoja. Tena ili toba inoge. Acha kumwambia nimekuita hapa kama mzazi mwenzangu. Mwambie mwenzako huyo sio, usikae naye kama mko kwenye kikao cha shule. Mwambie baby, sweet, nyongo mkalia. Hata kama atasema hebu toa ujinga wako hapo.
Sababu kuna wanaume hata akiitwa jina zuri anasema, unanipotezea muda bwana. Ananiita baby, mi baby, mi baby, mi navaa pampers. Hebu ongea haraka mimi napita hivi. Shughuli mingi. Mwambie hapana baby, tulia. Baby, unajua tunamaliza mwaka. Mwaka unaisha. Alafu hata kama umeshazeeka meno yamefilisika, ng'ata hata kucha. Mwambie mume wangu, tusimalize mwaka na bifu. Mke wangu, tusimalize mwaka na chuki. Nisamehe. Na mimi nimekusamehe. Sameheaneni. Ni una ndugu yako hamuongei. Rafiki yangu, mtafute huyo ndugu yako. Pigie simu. Maana kuna watu huenda mnasema hata siendi kijijini. Kwa nini? Nani Roda atakuwepo ile sherehe na nikimuona moyo wangu. Sasa kuliko uteseke mpaka umeshindwa kwenda kwenu yani. Tengeneza naye tu, mwambie mwenzako tengeneza na Roda. Pigie simu. Kama hapokei, tafuta namna yoyote. Sababu kuna majitu tukiongea hivi yameshupaza shingo. Sema yule siwezi. Siwezi. Alichonifanyia sitakaa nimsamehe. Kwa nini shetani anatushika tusisamehe? Ni mtumishi mwenzako kanisani, mfuate. Mwambie mwinjilisti, mchungaji, mzee wa kanisa, tunavaaga majoho lakini nakuchukia. Tusameheane, tuifanye kazi ya Mungu. Ukitoka hapa kuna mtu hamuongei, mfuate kama yuko. Mwambie mtumishi amesema tumalize. Na utashangaa ukisamehe. Rafiki, kuna milango ya baraka itafunguka kabla hujaingia mwaka mwingine. Utamaliza mwaka kwa ushindi, maokoto yatakuzunguka. Utakuwa na hela, hutamaliza kinyonge. Jambo la ngapi? La nne. Tengua nadhiri zako zote. Timiza nadhiri zako zote. Usikubali kuvuka na manadhiri, yatakushughulikia. Wengine mliahidi vitu tangu Januari. Mliahidi na mpaka leo hujafanya kitu. Na si kwamba umeshindwa kufanya kitu. Wengi wana tabia ya kupuuzia. Ah, hiyo hata baadaye. Ah, hiyo hata mwakani. Kwanza hawajaniuliza. Kwanza wamenyamaza. Kwanza hawanisumbui. Kama hawakusumbui, hiyo nadhiri itakusumbua wewe. Bwana asifiwe. Timiza nadhiri zako zote ulizoweka kanisani. Umeahidi kanisani, umeahidi kwa watumishi wa Mungu. Umeahidi zile nadhiri zako mwenyewe kwamba nitafanya kitu fulani kwa Bwana. Timiza. Rafiki yangu, kati ya vitu shetani anafanya ni anapoona watu wameweka nadhiri ya kitu fulani kinachohusiana na Mungu, anawaondolea wepesi wa kutimiza. Anaweka uzito kwenye kutimiza au anawasahaulisha. Kwa kama iko nadhiri umeweka, rafiki yangu, kaitimize. Umeahidi chochote, sijui kwa ofisini kwa mchungaji, uliahidi, yani mchungaji, mwaka huu mimi na familia yangu tutanunua kiti cha kuzunguka, yani katimize.
Yaani sisi wakina mama tutanunua kwa ajili ya usharika. Mnatembeza magauni tu huku hivi, hamkumbuki? Na ili kwamba shetani ni mjanja, anatia kila ndani ya huyo mwanamke kuona sio lazima sana. Kwa mnapuyanga tu, mkiulizwa mchungaji, tulia baba, tulia, tunalo. Na mnalo kweli. Nimewaganda. Mkishahidi kitu kanisani, rafiki yangu, shughulikieni kimalizike. Hamjaahidi kwenye chama cha siasa. Acheni kuleta mzaha kwenye madhabahu ya Mungu. Mkiahidi kitu acheni kuchukulia poa. Ukichukulia poa, Mungu naye anakuchukulia poa. Wewe si bingwa wa kuahidi, hutimizi. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunikumbusha mambo muhimu ya kuzingatia katika kipindi hiki cha kumaliza mwaka na kujiandaa kuingia mwaka mwingine. Nipe neema yako, nipe kuyatendea kazi mambo yote niliyojifunza. Nipe moyo wa shukurani, nipe moyo wa toba, nipe moyo wa kusamehe, nipe kutimiza nadhiri, nipe kuheshimu madhabahu katika damu ya Yesu. Ninapomaliza mwaka huu, nipe kuyazingatia haya ili yanitengenezee mazingira ya kufanikiwa katika damu ya Yesu. Sikuwa na heshima ya kutosha kwenye madhabahu yako. Wakati mwingine nimechelewa ibada na wakati mwingine nimeondoka ibadani kabla ibada haijaisha. Hiyo ni utovu wa nidhamu. E Bwana, nijalie kuwa na heshima na adabu kwenye madhabahu yako kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana na ukae.